Ndiyo mama.
Mpaka dakika hii ya leo mtoto tangia amepotea, umenyamaza kimya, alafu ukiwa wewe kama ni mwenyekiti unachukua uamuzi gani?
Ah, mama, kwanza nikutoe wasiwasi. Mimi kama mwenyekiti kama ulivyosema, yaani mimi ndo kontawa, mimi ndo serikali. Huyo kusema mtoto kapotea, eti wamemteka au wamefanya nini, hilo wewe usitie shaka. Hakuna atakayeweza kumsogelea yule mtoto, lazima kama wamemteka kweli, yule mtoto lazima kwa kumwogopa tu mwenyekiti, kujogopa tu serikali, yule mtoto lazima atarudi hapa, kwa sababu mimi ndo kila kitu.
Kwa hiyo unajiamini, kwa hiyo unajiamini wewe kama mwenyekiti.
Serikali. Serikali yenyewe kama imeniamini kuniachia madaraka hapa, mji wote huu, nani mwingine atapinga?
Hivi leo siku ya tatu sijamwona mwanangu. Eh? Unachukulia tu kawaida, unachukulia kawaida, unachukulia poa poa.
Mimi nimesema hivi,
Angalia huyu mama
kama serikali imeniachia madaraka, basi hakuna mtu mwingine.
kwa mwanae,
Basi kama hivyo, mguu mmoja mguu mbili, naenda hadi kwa majirani, naenda kumtafuta mwanangu.
Huo wasiwasi wako tu, yaani nyinyi mna wasiwasi tu, lakini nyinyi mkitulia, mtoto yule anakuja.
Lazima
Mimi nawaambia mtoto yule anakuja, au unasemaje?
Baba, kwenye kazi zangu nilikuwa
Eti mwanae achane eti na mumewe.
kwamba kuna mtoto anaitwa Pididi. Juzi kamkaba nini mmoja kijana mmoja. Sasa kampola simu, kampola kila kitu, sasa sijajua sijui ndo kaka.
Kwa hiyo naye kwa akili zako kabisa unavyoona mtoto wa mwenyekiti anaweza kukabwa. Wewe ushawahi kukabwa toka uzaliwe?
Na baba usijiamini hivyo.
Sasa wanajua kabisa kwamba mtoto wa serikali, ndio maana wakushobokei, na ndio maana biashara zako unafanya wewe, hata serikali yenyewe haingilii kati, lakini biashara zako sio. Kwa kweli kusema samani, kwa nikabla vile hela vyako ni samani. Ila wewe mtoto wa serikali na yule mtoto wa serikali atarudi. Yule saa nyingine kwa masela zake. Mimi msitie shaka bwana, mimi ndo mwenyekiti.
ndio leo siku ya tatu.
Hata kama ichukua wiki mbili.
Ila mwanangu, kwa hiyo unajiamini sana kwa kuwa wewe ni,
Ndiyo mama, mimi
lakini ukae ukijua kwamba hii dunia ina mambo mengi,
kweli hatukatai.
eh?
Ila mama cheo, mimi serikali hapa ndo maana najiamini.
Wako kijana wako
Umeona? Mimi serikali na ndo maana nimekaa hapa, yani na uhakika kabisa najua mwanangu muda wote anakuja, hakuna mtu akweza kumteka yule, hakuna mtu mwenye jeuri hiyo. Mimi mwenyekiti bwana, naheshimika
Ukiachana na mwenyekiti, wewe ni binadamu kama binadamu wengine.
kwa binadamu wote, binadamu. Ila mimi ukishasema serikali, ujue umemaliza top, mimi ni serikali.
Basi kama hivyo, mimi hapa nainuka, naenda kwa majirani kwenda kumtafuta mwanangu. Haiwezekani. Yaani yeye kisa ndo mwenyekiti ajivunia mwenyekiti wake. Wanaibiwa watoto wa wabunge huko eti kasoro ya mwanangu mimi. Yaani subiri aone. Yaani yule mwanaume. Hey, sasa ananitania mimi. Nitaondoke mwanangu. Hey, yaani babako ndo ananipigia sasa hivi. Yaani yule mwanaume hana hata akili. Eh, halo. Niambie. Nirudi nyumbani hivi wewe mwanaume una akili? Eh? Una akili kweli? Yaani mimi naenda hapa kwa mama Pengo kumtafuta mwanangu. Tena unikoma, umesikia? Yaani nikirudi nyumbani lazima tugombane hivi wewe mwanaume utaila. Eh? Yaani wewe unajivunia mwenyekiti wako. Mimi sijali. Uwe mwenyekiti uwe yaani mimi sitaki. Umesikia? Naomba usinipigie simu. Tena kata hiyo simu. Eh, shoga yangu, bora hivyo kukuta.
Karibu shoga yangu.
Asante. Marahaba mtoto mzuri.
Marahaba mwanangu, kamletee mgeni wangu kiti akae.
Yaani bora tu.
Mbona hea tena?
Yaani wewe acha. Wewe subiri kwanza nikae chini nikueleze mwenzako vilivyonikuta. Njoo mtuanda wangu we. Shoga yangu.
Ehe.
Leo siku ya tatu mwenzako nimepotelewa na mtoto.
Mtoto wako wewe?
Eh, yule na bachafu.
Wewe yule mtoto wako wa kiume mkubwa?
Ndio.
Toka lini?
Leo siku ya tatu shoga yangu.
Pole.
Yaani wewe acha nani?
Na tetesi tetesi ulivyosikia kuhusu kupotelea huyo mtoto?
Mimi nimesikia sijui kuna mtoto hapo Pedidi sijui kamkaba sijui nini basi.
Hey, huyo
Pididi.
Pididi?
Ndio mwanangu.
Uje Pididi kampiga mwanangu tena ama?
Ah ah.
Eh.
Mtu wa mwenyekiti huyo kaja hapa kunielezea mwanae kupotea.
Kuna nini? Ana siku ngapi?
Ya tatu.
Siku tatu.
Ndio baba.
Ah, alo hapo ushatambia nyengo. Si umeelewa?
Wewe usiniambie.
Oh, nasikia kapolwa simu, kapolwa hela.
Pididi huyo.
We,
Mtoto Pididi.
mwanangu Kishtobe naye kaniambia hivyo hivyo jamani.
He. Nishakula wachuya tena hapo. Mimi ako msinitaje. Yeye namjua yule dogo. Oa mimi ngoja nikalale maana na usingizi. Au mke wangu ongea naye mmalizane maana naijua
Shoga yangu. Shoga yangu. Twende nikupeleke hapo kwa wazazi wake maana mimi napajua.
Shogangu utakuwa umefanya basi vizuri. Basi twende.
Mwanangu, nenda kajenge sawa? Kwa mimi nimpeleke huyu mgeni wangu.
Mungu wangu, mzonda wangu twende.
Shoga yangu, sasa hivi kijiji hichi kimeharibika na huyu anaharibu hiki kijiji ni huyo mtoto wa Pididi. Na anajikuta muhuni.
Yaani mama yake akinidanganya, mimi naenda hata polisi.
Shoga yangu, hakuna kulilazia damu hilo swala. Twende tuwai.
Yaani kama vipi mimi nitaenda hata polisi. Twende mwanangu.
Twende tuwai shoga yangu.
Mzwandangu. Yaani, hey, yani huyo hey.
Alafu wenyekiti hao wanadharau.
Jamani, eti wao mimi najivunia wenyekiti wangu.
Twende, twende. Mimi shoga yangu nipo nawe bega kwa bega kwa sababu Odi.
Yaani, hey, twende mzwandangu.
Odi. Asante. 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 Sasa hizi salama za huko. Safi kwema.
Kwema.
Shoga vipi?
Safi, karibuni.
Mzima.
Mzima, karibuni jamani.
Haya.
Za kwenu?
Mzuri. Shoga yangu tuachane na yote.
Eh. Ehe.
Mimi nimepotelewa na mtoto wangu. Leo siku ya ngapi? Siku ya tatu.
Ehe.
Kama leo siku ya tatu nimesikia hivi mwanao ndo alomteka mwanangu, kamuibia hela, kamuibia nguo. Mpaka leo mwanangu siku ya tatu hajaonekana. Alafu inaonekana mwanao ndo jambazi mkuu.
Mwanangu mimi?
Ndio.
Ina maana huyu
Pididi.
Pididi.
Mama, mimi nilikwambia kaka Pididi atakuja kutuletea matatizo huyu.
Mama, mbona mchanganya jamani?
Nikwambia.
Yaani Pididi ndo kafanya ujinga huu jamani.
Ndio. Alafu kumbuka mimi ni mke wa mwenyekiti. Mwanao aniogopi.
Mungu wangu, mbona kayabananga huyu mtoto? Yaani kayabananga, kayabananga. Wewe mke wa mwenyekiti?
Sasa haunijui.
Huyu mtoto anataka kulala jela huyu. Mtoto anataka kwenda polisi.
Yaani mimi
Yaani tangu juzi hapa hajaonekana, yaani tangu alipotoka hapa sijamuona mpaka leo, mpaka tunakuja kushtaki sijamtia machoni mtoto.
leo siku ya ngapi?
Yaani leo siku ya pili, maana tangu juzi jana hajaonekana. Mpaka hivi leo ninavyokuambia sijamuona. Tangu pana
Mbona wewe mdada unataka unidanganye shosti?
jamani, sijamuona mwanangu, unafikiri nakudanganya? Yaani sijamuona tangu aondoke juzi.
Kwa hiyo mwanao kalala wapi?
Waulize hao. Najua tena, si unajua tena yule bangi kwa wingi. Ah, maana unaongea mpaka unachoka yule mtoto.
Sasa mimi nachofanya, wewe ni shoga yangu, chumvi tunaombana, sukari tunaombana, sijui majani ya chai tunaombana.
Ndio. Kweli. Kweli mimi nalijua hilo.
Kwa hiyo shoga yangu, mimi nachoenda kufanya hiyo hatua, usinichukulie vibaya.
Mama.
Mimi nimepanga kwa mganga au polisi, ila sana sana ni polisi. Mwanao.
Sasa hapa ngoja tu nimsubiri babake arudi, maana babake naye tangu aondoke jana.
Je, mwambie baba.
Mzo na majanga wewe. Na majanga, unajua na majanga. Si baba, si mtoto. Baba tangu aondoke jana mpaka leo. Sasa hapo ngoja tuvumilie vumilie, baba akirudi mimi nimueleze yote ulioniambia.
Yaani mimi nachotaka mwanangu, wawe amemteka awe amemfanyaje, amrudishe mwanangu.
Basi nani mdogo wangu wewe, ngoja ujumbe mimi nitamfikishia baba yake, nitamsikiza baba yake atasemaje. Mimi nyumbani kwako mimi napajua hapo kwa nani, ila nilikuwa sijui kama ndo mke wake. Mwenyekiti mimi namfahamu. Nilikuwa si kama ndo mke wake. Basi mradi umekuja, mimi nashukuru. Babake hapa akija mimi nitamfikishia ujumbe. Nitamwambia tunachukua hatua gani?
Sawa, lakini mimi ujue nachotaka mwanangu.
Sawa, mradi umenifikishia. Dadangu nakuomba kuwa mpole. Mradi umenifikishia ujumbe. Maana kama hivyo umesema mpaka leo hajaonekana, si ndio?
Ndio.
Basi mimi subiri babake arudi, mimi nitafikishia ujumbe. Nitafikishia tu ujumbe, hata usijali.
Sawa, lakini mimi ujue dada anachomtaka nini mwanangu.
Sawa, mimi nimekubali. Sina shida, umesikia? Sina shida mdogo wangu.
Je, kama kaka hayupo na
Mwanao ngoja.
Mama Sara.
mwanao?
Ndo mtajua.
Takuja kumwambia baba. Takuja kumwambia baba mpige.
Tafikisha ujumbe.
Na atamleta.
Tafikisha tu ujumbe kwa huyo baba akirudi, ujumbe utafika.
Nipozeni, pozeni tu, ila mimi
Pididi mwenyewe huyu hapa, mama huyu. Pididi ndo huyo anaingia. Huyo ndo Pididi. Ndo mwanangu mie huyo hapo, mtihani mtupu mtoto.
wewe, yani mwangalie she kabisa.
Wewe unanijua vizuri mimi.
He? Auone aibu wewe kuntekea mwanangu.
Unanijua vizuri mimi. Eh?
Wewe kunitakia mwanangu?
Unanijua vizuri mimi nina roho mbaya mpaka shetani anaogopa. Usitake njoo kufanya kitu kibaya.
Eti mimi naomba mpaka shetani anaogopa. Yaani shehe ngozi laini.
Unanijua vizuri mimi.
Wewe mkaka. Mbona unaonekana shehe kabisa?
Unijui usiniguse guse. Unijui makucha yangu vizuri mimi. Ndio kupiga mibao mpaka mamako mzazi mchango
Jaribu.
Mwanangu Pididi, hebu kuwa mpole.
umruke. Tulia mama.
Kama
Watoto kama hawa kuja kuleta ngojera nyumbani.
bora
Unaambia ile nyumba ya sanamu, jumba la posta ile hapo.
Eti watoto kama hawa. Wewe niheshimu mimi kama mama yako, umesikia eh?
Usinyoshe kidole. Nitakupiga mibuti mitamu. Wewe. Toka nje kwanza.
mwanangu, hebu acha. Nakuomba kuwa mpole
Wewe.
Usinichukulie poa.
mwanangu, kuwa mpole.
Mimi kama mwenyekiti nitakupeleka yaani polisi wewe.
Sio kuchukulia poa. Mwenyekiti yeye nani? Napiga mwenyekiti mpaka maaskari. Amnijui vizuri eh.
Tutaona. Yaani wewe mtoto tutaona.
Shogangu, shogangu, tuondoke.
Mimi ndo Pididi. Toka chako hapa.
Tuondoke.
Nakupiga vibao toka.
Jishushe mwanangu, hebu acha.
Toka. Niache kwanza.
Wewe mtoto wewe, hebu jama jambo.
Toka. Nakupiga vibao.
Hebu acha ujinga wako, acha bwana.
Yaani wewe mwache huyo mtoto, lazima mimi nitamkomesha.
Shogangu, viatu.
Yaani wewe mtoto lazima mimi nitakukomesha. Hivi wewe mtoto kunipiga mimi kweli?
Wewe usipige pige makelele wewe.
Eh?
Wewe. Unaleta uchulo tu hapa.
Yaani bado anawafuata mtoto jamani.
Tena yani ukirudi umesikia?